Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naam, niweze kumshukuru Muumbaji, lakini vile vile niweze kuwatakia amani ya Mungu iweze kuwa na ninyi nyote. Ikiwa ni sabato nyingine tena tumeweza kukutana tuweze kumshukuru Mungu tena sana sana kwa kuweza kutufikisha. Haikuwa rahisi na sio rahisi kabisa, lakini kwa siku ya leo vile tumeweza kukutana, jina la Mungu liweze kuhimidiwa sana. Naam, tunaendelea vile vile na mahubiri yetu, ikiwa ni siku 7 sasa zinakwenda kukamilika na zinakamilikia leo, lakini tukiwa tunajipanga kwa ajili ya siku zingine 7 za wiki ya pili na zaidi wiki ya tatu, Bwana atakapozidi kutupatia kibali. Niwashukuru vile vile wale wote waliokuwa wakizidi kuhudhuria, Bwana azidi kuwabariki sana. Lakini kama kutazidi kuwa na maswali mbalimbali, kwa sababu najua tulikuwa na shughuli mbalimbali, wengine walikuwa wanahudhuria mara kidogo, tunawaona, wakati mwingine hatuwaoni, najua ni kwa sababu ya shughuli za hapa na pale. Sasa kama vile tulivyokuwa tukisisitiza viwanjani, na tena tunasisitiza kwa wale ambao wameweza kutufikia siku ya leo, ya kwamba kama bado kutakuwa na maswali kadhaa wa kadhaa, tunaweza tukazidi kujifunza kwa pamoja kwa mujibu wa Biblia. Lakini wale ambao watakuwa wanaamini roho ya unabii, vile vile tutajibu hata kwa roho ya unabii, na ambao watakuwa wanaamini kwa njia tofauti, tena kwa vitabu kama Qur'an na vitabu vingine vya hadithi za Mtume, bado tutajibu kwa hizo, maana tumekuwa na rafiki zetu Waislamu vile vile tumeweza kujifunza na wao, na Mungu ashukuriwe, wameweza kufurahia mwenendo wa namna tulivyokuwa tukiendelea. Kwa hiyo kwa siku ya leo, kama sehemu ya shukrani kwa Mungu, ninatumai tuweze kukumbushana mambo kadhaa. Safari tumeianza na safari hatuwezi tukairudia nyuma tena. Kuna mambo kadhaa ambayo tumeweza kujifunza. Niweze kwanza kuweza kujitambulisha tena kwa majina, alafu ndio niweze kuendelea kupiga hatua. Ninaitwa Pascal Edward Mboje. Hayo ndiyo majina yangu matatu, Pascal Edward Mboje. Na basi ninaomba tuweze kuendelea sasa. Kitu cha kwanza, kwa sababu tumekuwa kwa pamoja wiki hii, kuna vitu tumezidi kujifunza. Kuna vitu tumezidi kujifunza na tutaendelea kujifunza kwa kadri ambavyo Bwana atazidi kutupatia amani yake na kutupatia kibali. Sasa kuna kitu kimoja nahitaji tuweze kujifunza kwa siku ya leo ambacho kitatupigisha hatua mbele kidogo. Kuna ambaye anaweza kuwa akinisomea, si hivyo? Naomba unisomee fungu lililokuwa kuu tukianza nalo. Na kati ya mafungu ambayo ni mafupi sana ni hili katika Biblia. Ninaomba, ingependeza tungekuwa na msomaji ambaye ni kijana. Sasa itakuwa ni njema zaidi kijana hapo atupatia au akitusomea taratibu. Rafiki, njoo ukikaa kwa hiyo kiti, hicho kiti kiko hapo kitakufaa, alafu uwe ukitusomea vyema. Huyu mzee tumekuwa na yeye hapo, ningependa aweze kupumzika kama vile ni Sabato. Sasa ukae hapo ukiwa unatusomea. Najua ingetufaidia sana kama tungezidi kuwa na vijana. Hata sasa tungekuwa na vijana zaidi, wazee wakawa wanatupampu na kutupatia ushauri wa busara, lakini sehemu kubwa tukifanya kama vijana. Lakini niwashukuru wazee wangu kabla sijaenda mbali sana. Mungu awabariki sana. Unaona wengine hata macho kidogo ni changamoto mpaka taa. Sasa niwashukuru sana, tumekuwa pamoja. Mungu awabariki. Si kwamba hamna cha kufanya, mmeweza kusema mnahitajika kuweza kusapoti kazi ya Mungu, Mungu awazidishie mlipopunguka sana sana. Nimekuwa nikiwa na hawa wazee, wakati mwingine tukibeba maspika, tukibeba viti, tukiwa na wazee hawa. Mungu awazidishie sana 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 kwa umri ambao mko nao. Sitasema mengi sana. Luka 17:32. Tuanze hapo tukijifunza taratibu. Naomba unisomee rafiki. Luka 17:32. Na hili ni andiko tumesema ni andiko ambalo ni kati ya maandiko mafupi sana. Soma tusikie.
Luka 17:32 anasema, "Mkumbukeni mkewe Lutu."
Aha. Andiko likaisha, si ndio?
Ndiyo.
Sasa lazima tuweze kujifunza Yesu alikuwa anamaanisha nini na akaweka mstari mfupi kama huu. Mkumbukeni mkewe Lutu, na baada ya yu ni full stop, maana yake andiko likaishia hapo. Sasa ili tuweze kukumbuka na tuweze kumtii Yesu alivyosema tumkumbuke mkewe Lutu, ni lazima turudi kwa Lutu mwenyewe, hivi alifanya nini? Lakini mnakumbuka kuna malaika walienda katika mji wa Sodoma ambapo alikuwepo ama walikuwepo na familia hii ya Lutu pamoja mkewe na wengine. Yesu hasemi habari za Lutu, anasema habari za mkewe Lutu. Sasa ninaomba tuweze kuanza sasa kwenye kitabu cha Mwanzo, tuweze kusafiri kidogo, tuweze kuona kitu kilichotokea. Najua tunaweza tukawa tunaelewa kwa kiasi, lakini kuna kitu tunahitaji tuweze kujifunza, maana Yesu anaturudisha kwa mkewe Lutu. Sura ya 19 kitabu hicho cha Mwanzo, tusafiri nacho taratibu ili tuweze kuona tutajifunza nini na nini ambacho Yesu anakisema kuhusiana na mkewe Lutu. Rafiki, anzia mstari wa 14 kidogo. Hizo habari zipo hapo sura ya 19 ya kitabu cha Mwanzo. Hatuwezi tukasoma zote, nahitaji tu tuanze mstari wa 14 tuendelee tukijifunza taratibu. Aha.
Lutu akatoka akasema na wakweze walioposa binti zake akasema, "Ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu."
Akasema sasa Lutu ameongea nao, akaongea na wakweze wale waliomuoza mke wa Lutu kwa Lutu, anawaambia Bwana atakuja kuuangamiza mji huu, atakuja na atauangamiza mji huu, anaambia wakweze. Nini kikatokea?
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Alikuwa kama achezaye machoni pa wakweze, alikuwa kama achezaye machoni pa wakweze. Na ukumbuke ujumbe aliokuwa nao Lutu kwa hawa wakweze, yaani wazazi ama walezi wa huyu mke wa Lutu. Kumbuka Yesu vile vile anaturudisha kwa mkewe Lutu, bado hatujamfikia, maana amesema mkumbukeni mkewe Lutu. Twende mbele sasa kidogo.
Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, "Ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili
Ondoka, ondoka utwae mkeo na binti zako wawili.
waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu."
Twende. Kumbuka Lutu amekwisha kuwaonya, akawaonya wakweze, kawaambia Bwana atakuja kuharibu mji huu. Lakini Lutu vile vile sasa akaambiwa na malaika wakiwasisitiza asubuhi na mapema, wakawaambia jiponye wewe na mkeo na watoto wako na ghadhabu ya Mungu ama na kuharibiwa kwa mji huu. Jiponye utoe wewe na mkeo na familia, manake pamoja na watoto. Twende mbele.
Mwanzo 19:16 anasema akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Malaika wakamchukua wakamweka nje ya mji. Tuendelee taratibu ili ukikaa ukae moja kwa moja.
17 anasema ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitizame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Twende.
18 anasema Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Sasa mpaka hapo kidogo tuweze kukumbushia. Bwana amemwambia Lutu, nenda na usitazame nyuma, nenda usitazame nyuma, ujiponye wewe pamoja na mkeo na familia ama pamoja na watoto. Lakini Lutu ni kama anakawia kawia, na neno limetuambia akawa akikawia kawia ama akakawia kawia, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemwelekeza akamwambia usitazame nyuma, nini kikawa kimetokea sasa kwa huyu mke wa Lutu, ambaye mkewe Lutu ndiye tumeambiwa tuweze kumkumbuka. Mungu alikuja akaanza sasa kuwasha moto kwa huo mji kama ambavyo amemuonya. Soma sasa 26.
Mstari wa 26 anasema lakini mkewe Lutu
Lakini mkewe Lutu
akatizama nyuma yake,
Sasa mkewe Lutu akafanya kosa la kutazama nyuma. Nini kikatokea?
akawa nguzo ya chumvi.
Sasa ubarikiwe na uketi. Wapendwa katika Kristo, wapendwa katika safari ya kuingia mbinguni, tunaamini ya kwamba tuna safari ya kuelekea na tunaenda huko, tunaenda huko. Tusikilizane kwa makini rafiki zangu, wakati huu wa Sabato mchana hii. Bwana anatupatia maagizo. Bwana anahitaji tuokolewe. Dunia ya sasa imefikia kiwango cha uovu. Kusoma katika Roho Nabii anaelekeza Mama White vyema, anasema kiwango cha uovu kilichofikwa sasa ni kiwango ambacho kiko hata ni sawa na zama za Sodoma na Gomora. Yesu anaposema ni kama zama za Sodoma, wakati wa Sodoma na Gomora, hata Lutu alipokimbia katika ule mji, ndicho kipindi tutakuwa nacho sasa. Ni kina nani walienda kwenye mji wa Lutu? Ni malaika. Ni malaika walienda kwenye mji wa Lutu na wakamweleza waweze kutoka. Sasa tunao ujumbe ambao unaletwa na malaika. Ujumbe unaletwa tena na malaika, unaletwa tena na malaika katika kipindi hiki cha mwisho, kwa sababu dunia inaelekea mwisho. Uovu umefika kwenye kiwango ambacho Mungu hawezi kuvumilia tena. Nakumbuka ya kwamba kadri Yesu anavyoendelea kuwa mwombezi na kadri ambapo zile pepo nne za dunia zimeendelea kushikiliwa, kuna kipindi ambapo yule malaika mmoja ataweza kumaliza kazi ya kutia muhuri na kisha waruhusiwe malaika kuweza kuidhuru nchi, katika sura yake ni ya 7 Ufunuo. Sasa swala linalobaki ni nini? Kama malaika watatuletea ujumbe leo kwa kupitia wanadamu leo na tukaweza kupata ujumbe unaotuelekeza katika kuelekea safari ya kwenda mbinguni ama kuelekea kujiponya sisi na familia zetu, tusiweze kuwa na tabia kama ya Lutu ama tabia ya mkewe Lutu, kwa sababu Lutu ameambiwa Na akawa akikawia kawia. Naelewana wapendwa? Lutu alikuwa na tabia ya kukawia kawia, lakini mkewe ndiyo balaa, na ndiye tunaambiwa leo na Yesu tumkumbuke mkewe Lutu. Tuangalie wapendwa, ya kwamba mkewe Lutu alitazama nyuma kama vile ambavyo Lutu alikuwa amepewa maagizo akaambiwa usitazame nyuma. Na siku zote Mungu huwapa maelekezo wanaume. Amempa maelekezo Adamu, lakini anayekuja kuanguka alikuwa ni Hawa. Amempa maelekezo Lutu, anayekuja kuanguka ni mkewe. Mkumbukeni mkewe Lutu. Leo hivi tunaweza tukawa tumepewa hayo maagizo, lakini tukawa na tabia kama ya mkewe Lutu, tukitazama nyuma tulikotoka. Kuianza safari ni swala gumu kidogo, ila kwa wakati wa kwanza kuanza huwa inakuwa na uwepesi fulani, lakini kuidumisha safari pasipo kutazama nyuma ni swala ambalo linahitaji kujikana nafsi. Wapendwa, tusikilizane, ni swala linahitaji kujikana nafsi. Kuna mazoea fulani ulikuwa nayo wakati wa nyuma, kuna tabia fulani ulikuwa nazo, kuna ujumbe fulani ulikuwa unaamini kabla haujaamini ujumbe wa malaika watatu, ama kabla haujaelewa kweli halisi ya Biblia. Kuna vitu kama hivyo wakati wa kabla, lakini kwa sasa kama mtu akatokea ameamini, kama sasa wewe umeweza kuelewa ujumbe, umeweza kuelewa hapa ulikuwa unakosea, kuna hali ya kuhitaji kurudi huko, huwa inatokea. Na niweze kukueleza kwamba kuna wakati ikipigwa mioto katika mji ule ambao Lutu anaukimbia, kwa zile kelele ilikuwa inawashawishi kurudi nyuma, lakini aliyeshawishika ni mkewe Lutu peke yake na kuweza kutazama nyuma, akawa nini?
Nguzo ya chumvi.
Akawa nguzo ya chumvi. Unaona, kuna wakati ambapo masuala yanakuwa tumezoelea. Kwenye ujumbe tuliokuwa nao wa afya siku ya jana na juzi, tulielezea habari za pombe na sigara, tulizizungumzia kiwango fulani, na tukaeleza tukasema kuna wale ambao Mungu alikuwa amewaponya ama amewaponya mpaka sasa, ya kwamba kuna watu wanatoa shuhuda, wanasema ya kwamba walikuwa wanalewa sana pamoja na wafulani, yaani walikuwa ni kama lika moja, lakini anasema katika wale nimebaki mimi ama mimi na fulani. Unaona, kulikuwa na wazee fulani, sasa hawapo, maana yake wamekwisha kupumzika. Sasa katika maswali tuliuliza, tukauliza ni nini ambacho kimefanya wewe ukabaki na yule akasinzia, ama hao wengine wakapumzika, na uweze kujisifia ama kujivunia ya kwamba umebaki wewe. Mungu ana mpango na wewe. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana mpango na wewe, lakini sasa kuna ujumbe anaoleta kwa njia ya malaika wake, si ni kweli? Analeta ujumbe kwa njia ya malaika wake. Sasa kuna hali ya kurudi kule, ndio naona kuna wakati ambapo mwingine anapokuwa anaambiwa habari za ujumbe, kuna hali ya kusisimuka kabisa, hivi kumbe ni hivi, hivi kumbe dunia inaelekea mwisho. Lakini sasa atakapokuwa ameanza kuishia wokovu, anarudi tena nyuma. Tusiwe kati ya watu watakaorudi nyuma, wapendwa katika Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tusiwe kati ya watakaorudi, tusiwe kati ya watakaorudi
Nyuma.
kati ya watakaorudi nyuma. Msomaji, ninaomba twende kwenye kitabu cha Isaya tusome vizuri. Sasa nahitaji twende taratibu, kwa sababu siku ya leo tuko na watu ambao ni tofauti tofauti.
Sasa inabidi tuende na wao taratibu kwa kulingana ya kwamba tuna imani moja ya kuelekea kuelewa Biblia. Tunahitaji kuweza kuelewa kwa taratibu. Sura ya kwanza tu tunahitaji tuweze kuanzia hapa. Tumie mstari wa 21. 1:21 Isaya. Isaya 1:21. Naam, tuanze hapo kidogo.
Ndio, Isaya 1 mstari wa 21 anasema, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji.
Ishia hapo kidogo. Sasa anasema kwamba mji huu ulikuwa ni mji wa haki, umekuwaje kahaba? Tutakapozidi kujifunza katika mwendelezo wa unabii ambao bila shaka mtumishi tutaianza wiki hiyo inakuja mbele yetu baada ya siku hii kuisha, siku ya Sabato, tutaendeleza sasa, tutaeleza kwa upana zaidi katika masuala ya unabii kwenye somo hilo kuanzia Jumapili kwa neema ya Mungu akitujalia. Sasa katika muktadha mfupi ambao tunaweza tukajifunza kwa sasa ni kwamba yule ambaye ni kahaba kiroho, tunaelekezwa ya kwamba ni kule kuacha mafuasi ama mafundisho ama mtazamo ama maelekezo ya Mungu, kuacha na kuenda katika njia nyingi. Mfano, hebu nenda kitabu cha Yeremia kidogo nikuonyeshe. Mungu huwa ana tabia ya kuhitaji wewe uende kwa njia moja. Baada ya kuwa tumesikia maneno ya Mungu, ni lazima tuweze kwenda kwenye njia moja. Sasa ukiwa na njia zaidi ya moja, kwa mantiki ya kwamba ni kama mwanamke huwa na zaidi ya mmoja, hapo ataitwa kahaba, maana alitakiwa atulie na mmoja ambaye ni mume wake, atulie na mafundisho yale ambayo anakuwa amejua huu ni ukweli. Ni ukweli. 3:13 Yeremia. Soma hapo uweze kusikia Bwana anaposema ya kwamba panahitajika kuwa na nini mtu atakapokiri. Soma tusikie.
Yeremia 3 mstari wa 13 anasema, ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi, kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Sasa unaona kitu ambacho Mungu sasa anakisema, njia zako zimekuwa nyingi kuendea, manake umeacha maelekezo ambayo Kristo ameyatoa ama Mungu ameyaelekeza katika neno lake. Sasa unatakiwa ukiri ya kwamba njia zako zimekuwa ni nyingi. Sasa tunapokuja sasa katika muktadha huu wa Isaya 1:21 tunaelekezwa habari za kuwa kuna mji uliokuwa safi, kuna mji uliokuwa safi, ama ni mtu ama watu, kwa sababu Biblia ina upana wake kwa kila neno. Unajua kuna kitu kinaitwa kama sayansi ya Biblia. Unaposoma neno kwa muktadha, unaweza ukasoma muktadha wa kawaida, muktadha wa kinabii ama wa unabii. Sasa na kuendana na muktadha wa mwandishi. Mfano, ukiangalia mwandishi anaitwa Paulo, katika nyaraka zake utakuta kwamba kuna wakati anaeleza kwa muktadha wa yeye, lazima uelewe vitabu vyake anaeleza kwa namna ipi. Lakini kuna muktadha wa kawaida ambao unaweza ukawa umeandikiwa katika mafungu ambayo fungu la anapoandika nabii moja ni sawa na vile anaandika nabii mwingine, ama hiyo inakuwa ni maana ya wazi ama maana ya kawaida. Lakini kuna maana sasa ya unabii. Tukiangalia hili andiko la 1:21 kwa muktadha wa kinabii ama kiunabii, tunaanza kuangalia maana ya kahaba na kuja kwenye mji. Sasa tunapokuja kuona kwamba njia zimekuwa nyingi, Ni muda Mungu hata anashangaa kwa nini umekuwa tena kahaba. Ni lazima kama mtu atakuwa amekubali kwamba sasa ni wakati wa mwisho, sasa ni wakati wa kwenda kule Mungu ametuelekeza, si kurudi nyuma na kutazamia njia tofauti. Ni muda ambao hatutakiwi tena kutazama nyuma kama mkewe Lutu. Yesu anasema mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini? Kwa sababu wakati kama huu wa mwisho, sikilizeni rafiki zangu, hatuokolewi kwa sababu tunaianza safari, lakini tutaokolewa kwa kuikamilisha nini? Safari. Kwa kuikamilisha safari. Kwa kuikamilisha safari. Tunahitajika kuikamilisha. Sasa huwa tunajifunza, kuna wale wanasema ujifunze kwa walioshinda, lakini Yesu pia anatukumbusha jifunze kwa walioshindwa ili usishindwe kama wao. Unaona, umkumbuke mkewe Lutu, maana katika kurudi kwake nyuma ama kutazama nyuma alipatwa na kilichompata. Sasa wewe kwa sababu bado hujavuka mto, mtazame ama umkumbuke, soma habari zake uweze kujifunza kwamba ni nini kilimfanya awe nguzo ya chumvi na asiweze kuambatana na wale wengine wafike kwenye mlima walioambiwa na kuelekezwa na malaika. Wewe usiweze kuwa kama yeye. Sasa hatari iko hivyo, kuna wale ambao watakuwa ni wenye kurudi nyuma. Ukiangalia katika leo nabii kuja ikaeleza vizuri wakati Nuhu anajenga safina. Nuhu alipokuwa anajenga safina, kuna wale waliomsaidia kujenga. Kuna wale waliomsaidia kujenga. Sasa wakimsaidia kujenga, wakaanza kujiuliza, mbona kama huyu alipotuhubiri kwa miaka hiyo 120 ni kama vile bado hatuoni kama na mvua itanyesha. Lakini walijenga wakamsaidia mpaka ikamilike, na bado kuna wale waliingia mpaka kwenye safina, lakini baadaye wakatoka. Mara tu baada ya kutoka, si siku nyingi, maana leo nabii naeleza walipewa takriban siku 7 za neema tena, hata baada ya Nuhu kuhubiri. Alafu baada ya hapo nini kikatokea? Ndipo ambapo ukafungwa mlango pasipo macho ya binadamu kuona ni nani anafunga. Alafu kikatokea nini? Ni nani ama ni wangapi waliokombolewa katika ile safina? Ni wachache, nao ni familia ya Nuhu peke yake. Sasa hatari iko hivi, msomaji, twende kwa Petro tusikie anachokisema kwenye zama zetu hizi za mwisho. Tumkumbuke mkewe Lutu, tumkumbuke mkewe Lutu. Hatutakiwi kubaki kuwa wajina, tunatakiwa tuishi maisha pasipo kurudi nyuma tulipotoka. Twende nyaraka ya pili ama waraka wa pili wa Petro, sura yake ni ya pili, anzia mstari wa 19. Tusikize namna ambavyo Petro anakieleza katika kitabu chake.
Petro 2
2:19.
19 anasema wakiwaahidia uhuru nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
Twende.
Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. 20. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa,
Kama wakinaswa tena na kushindwa,
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ishia kwanza hapo, alafu utaendelea mbele kidogo baadaye. Kama wale waliokwisha kumjua Kristo, wamekwisha kula katika meza ya Kristo, ikiwa watarudi tena katika njia za dunia ama warudi katika mafundisho manyonge, warudi huko, nini kitatokea? Anasema kwamba wakinaswa, hali yao ya mwisho, yaani hii ya pili watakayokuwa nayo itakuwa ni mbaya zaidi ya ile ya kwanza.
Kama kuna ujumbe wowote utakuwa umeuelewa sasa, kama kuna kitu chochote utakuwa umekielewa sasa katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Sikiliza, shetani huwa anahitaji kumteka mtu, ni kama vile mateka. Yesu anasema, ukisoma katika kitabu kinaitwa Mathayo, ama tutakuja tukisome mbele. Ukiangalia katika hii Petro anasema ya kwamba ni lazima watakuwa na hali mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Sasa hebu twende hiyo mithali anayoifananisha hapo kwenye mstari wa 21, ama anzia hapo, hali yao ya mwisho inakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa namna gani? Soma tukiendelea.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Asante, barikiwa. Mbwa amearudia matapishi yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa. Hiyo ni mfano ama ni mithali, na amesema mithali hiyo imetukia sawa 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 sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikilizeni niwaambie watu wa Mungu. Najua shetani huwa anajua ya kwamba ukisikiza kile ambacho kinaendana na ujumbe ama na hali yako, huwa anakupatia wewe hali ya kutokusikiliza. Unaweza ukajikuta ukawa macho, lakini akakupeleka mbali kimawazo, ukawa uko mbali kimawazo kiasi kwamba kimwili ukawa hapa na kiroho ukawa haupo. Hiyo ni njia moja anatumia shetani. Ama kwa njia nyingine ukawa haupo, ukasinzia. Na katika vitu ambavyo huwa anavisema mara kwa mara ni katika habari ya usingizi. Habari ya usingizi, hiyo ni mbinu ambayo shetani huitumia sana, anaitumia sana sana, sio kidogo. Hebu kabla sijaenda mbali niweze kuisisitiza hiyo. Msomaji, unaweza ukafungua kitabu cha Wakorintho wa pili. Kuna namna ambapo tunatakiwa tumuelewe hata shetani, tuelewe fikra zake. Huwa ana namna ya kukufanya wewe usisikie. Kwa hivyo ukishindwa kuzielewa fikra za shetani atakushinda, na huwezi kujua huu ujumbe ni kwa ajili ya nani, ni kwa ajili yako, na anakufanya wewe usiweze kuwa makini. 2:11 Wakorintho wa pili. Kwa sababu wale waliotutangulia katika imani walikuwa wanajua shetani ana fikra zake, na ili tumshinde ni lazima tuzijue. Soma kama vile umeipata. Wakorintho wa pili 2:11. Hebu soma tusikie.
Wakorintho wa pili 2:11 anasema shetani
Shetani asije akafanya nini?
Akapata kutushinda.
Shetani asije akapata
Kutushinda.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani asije akapata kufanya nini? Asije akapata kufanya nini?
Kutushinda.
Kwa nini?
Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Kumbe ili tumshinde shetani lazima tuzijue fikra za. Tunaelewana wapendwa? Haleluya.
Amen.
Lazima tuelewe fikra za shetani, na fikra zake ni rahisi sana kuzijua, ila kupitia maandiko, na kutokujua ndio kunatufanya sisi tuweze kuwa tunapelekwa na yeye tukiwa tunaenda na hatujui kama tunapelekwa na yeye. Bwana atusaidie sana. Sasa tunarudi katika mtazamo wa somo tulionalo. Mbwa amerejea matapishi yake na nguruwe amerudi kugaagaa licha ya kuwa alikuwa ameoshwa. Sasa Kristo huwa anatuosha kwa njia ya mafundisho ambayo ni sahihi, Anatuosha kwayo. Lakini onyo tunalopewa ni kwamba tumkumbuke mkewe nani? Mkewe Lutu. Sasa Petro anapokuja anarejea, anasema mbwa asije akayarudia matapishi yake, asije nguruwe akarudi katika kugaagaa. Tunatakiwa tuweze kuelewa sasa, ni wakati tulio nao unaitwa wakati wa lala salama, ni wakati ambapo dunia inatamani kuishia mwisho, ni wakati ambapo mlango wa rehema unakwenda kufungwa. Si muda wa sisi kutazama nyuma. Unaelewana msomaji? Si muda wa kutazama nyuma, si muda wa kujua ama wa kujali yale ambayo tumekwisha kuyaacha, kama ni mafundisho ama ni njia mbaya. Sasa nikaahidi nitasoma, nirudi kwa Yesu kidogo. Yesu anaeleza, anasema hivi, twende sasa katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo kidogo tuweze kuona ikiwa kama tutakubali kuweza kushuka kiwango kwamba shetani aweze kuturudisha katika njia zake ama katika mafundisho ambayo yalikuwa ni mafundisho manyonge ama yalikuwa ni mafundisho ambayo yalikuwa hayatupeleki katika uzima, kuangalia Kalvari, tutakuwa na hali iliyo mbaya kuliko ile hali ya kwanza, kwa sababu njia shetani anayotumia ni kutufanya turudi, na tukirudi katika njia zake atatufunga. Kama ilikuwa ni kwa njia ya kamba za kawaida, zitakuwa sasa ni minyororo. Akifunga kama alifunga kwa minyororo mmoja, ataongeza, kwa sababu anajua akikukosa hakupati tena. 12:43 Mathayo.
Mathayo 12 mstari wa 43 anasema, pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu, pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipate.
Asipate. Kwanza tunaanza, huyu pepo amemtoka mtu. Hii ni hali mbaya, hali mbaya aliyonayo mtu sasa imemtoka, ama njia fulani zilikuwa mbaya, sasa zimemwacha, aendee katika njia ya uzima. Huyu pepo akitafuta arudi anakosa. Maana nini? Hebu enda 44.
Halafu husema,
Alafu huyo pepo aliyemtoka mtu atasema ama husema,
nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, nitarudi kwa huyo mtu. Alafu
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Sasa alikuwa ametoka kwa huyu mtu, lakini anarudi anakuta imepangwa, imefagiwa. Wewe umekusha kusema, tumejifunza asubuhi ya kwamba kuna sasa kukubaliwa imani na kukubaliwa, lakini tunakuja kuona ya kwamba mtu huyu amekubali njia njema, ameona kuna njia fulani hazikuwa vyema, iwe ni katika afya ambayo ni mkono wa kuume wa Injili, iwe ni katika mafundisho, iwe ni katika kurudi nyuma kwako kwa namna ambapo haujaambatana na Kristo kwa uaminifu, ukawa na njia nyingi ambazo tumeambiwa katika Yeremia, unapaswa kuungama kwa Bwana tu, na ukiisha kuungama sasa ni muda wa kupiga hatua kumwelekea Mungu, kumwelekea Mungu. Sasa ukiishaanza kufanya hivyo, moyoni mwako unahisi ya kwamba ni muda wa kwenda mbele, baada ya kuwa kuna hali fulani ilikuwa nyuma, ama kuna mafundisho au mwenendo ulikuwa sio unaofaa. Sasa ukitaka kwenda mbele, shetani hukutazama na akaona huyu anataka kwenda mbele, lakini sasa akikutazama hivyo, si kwamba amekuacha. Maana unapomkubali Kristo unatangaza vita. Unapokubali kuenda kwenye njia ya Bwana unatangaza nini?
Vita.
Unatangaza vita. Sasa huyo aliyeenda anakuja anakuta amefagiliwa, na wewe njia zako umezikiri kwamba zilikuwa mbaya, sasa unahitaji kwenda kwenye njia ya Kristo. Sasa ukihitaji kwenda kwenye njia ya Kristo, sasa Hao pepo ama hiyo hali mbaya wanasemaje baadaye? Teremka na andiko sasa.
45 anasema mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na yule mtu hali yake ya mwisho
Mara walio Na mtu yule
huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Barikiwe. Sasa Kristo kuna kitu anatufundisha tena, akiwa sambamba na mtume wake, akiwa sambamba na mtume wake anaitwa Petro. Si tumesoma katika waraka wake wa pili. Sasa anasema hali ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni lazima sasa tuweze kujizingatia ya kwamba wakati tulio nao ni wa kwenda mbele, sio wa kurudi katika njia ambazo tumekwisha kuzikataa. Sio muda wa kurudi na kuona ni kwa sababu kulikuwa na mazoea tulikuwa nayo. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni muda wa kwenda mbele. Muda tuliobaki nao ni mchache, hata wakati huu uweze kuishi. Dunia sasa tupo katika kipindi cha rehema, si tunaelewa? Tupo kwenye kipindi ambacho tunahitajika tu Kristo hata hajaja mpaka sasa, kwa sababu Petro mwenyewe anatoa sababu, si ni hivyo? Anatoa sababu gani? Petro wa pili 3:9. Hebu soma tusikie sababu anayoitoa ndio tuweze kuelewa kwa nini tunatakiwa tuweze kudumisha kutorudi nyuma tena.
Petro wa pili
3:9. Soma sasa, twende.
Petro wa pili 3 mstari wa 9 anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali
Hakawii twende, bali rudia, soma kama vile imeandikwa. Bali
wote wafikirie toba.
Wanasema kwamba Kristo hakawii kuitimiza ahadi yake ya kurudi kwake, lakini anahitaji wote wafikirie nini? Wafikirie toba. Toba si kuyarudia yale ambayo yalikuwa njia za zamani. Toba ni kukiri kama tulivyoambiwa katika Yeremia, na kisha kuamini na kuacha. Na ukishaacha kile ambacho kilikuwa ni cha zamani, sasa kuanza safari mpya kuelekea Kristo. Na njia pekee anayoieleza sasa Petro katika muktadha wa toba, kwa sababu hii tumesoma hapa ni Petro ndo anatuelekeza. Sasa Petro anasema ni lazima hawa watu wafikirie toba ndio Yesu aweze kuja. Sasa hii toba ambayo alikuwa anaisema katika waraka wake, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini? Ili sisi tusirudi katika kumfuata Lutu, ila tujifunze kwake ili tusije tukakwama kama yeye, si ndivyo? Twende sasa Matendo ya Mitume tuone kitu ambacho Petro mwenyewe tena anasema wakiwa na mitume wengine. Kitabu cha Matendo ya Mitume tuone anachokisema. Lazima tubaki hapo 3:19.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19 anasema
Sasa
tubuni basi mrejee.
Tubuni basi mrejee. Kumbuka amekwisha kutupatia katika waraka wake, anasema Yesu ama Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, lakini bali kuvumilia kwenu, kuvumilia kwenu, maana hataki mtu yeyote afanye nini, bali wote wafikirie.
Sasa anawaambia sasa, tubuni basi mrejee, twende nini?
ili Dhambi zenu zifutwe.
Kumbe ni lazima kwanza watu wanapotubu wakumbuke ya kwamba ama wakili ya kwamba kuna njia ambazo hazikuwa sawasawa, walizikanyaga sheria za Mungu, si ni kweli? Yaani walikanyaga sheria ya nani?
Ya Mungu.
Walikanyaga sheria ya Mungu, kwa sababu kukanyaga sheria ya Mungu si ndio inaleta dhambi? Sasa mnapotubu ni lazima dhambi zenu zifutwe. Malizia andiko.
Zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Sasa wapendwa, tumeanza safari ambayo tunahitajika tusiache kwa kutazama nyuma kama mkewe Lutu. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tumeianza hiyo safari ambayo hatutakiwi kurudi nyuma kwa namna yoyote, ama kutazama nyuma, tusije tukawa kama ni nguzo ya chuma ama ya chumvi, kama vile tumemuona mkewe Lutu ambaye Yesu anatukumbusha, anasema tujifunze kwake ama tumwangalie na kumkumbuka sana. Kuna watu wengi ambao huwa utaambiwa historia zao, unaambiwa yule alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli, yule alikuwa ni msabato. Kama kulikuwa kuna wasabato, basi yule pale ni kati yao. Kama kuna watu walikuwa wanakuwa wanamjua Mungu, basi na yule ni kati yao. Lakini huyo unayeambiwa ni yule, kwa huo muda anakuwa na hali mbaya, kama ni ulevi yuko hapo, kama ni uzinzi anao, ama kama ni hali fulani ambayo haipatani na mtu anayeitia jina la Mungu, anakuwa hapo. Unachojifunza kwa hao ni nini? Ni kwamba kumbe kadri ambavyo wewe umeitwa na Mungu ama umekwisha kukubali ujumbe wa Mungu, kuna hatari ya kurudi kama wao. Kuna hatari ya kurudi kama wao. Tunachokihitaji kwa sasa, nikiwa namalizia sasa, ni kwamba tunahitaji neema ya Kristo itusaidie tusirudi, tusiwe kama mke wa Lutu, tusitazame nyuma kama mkewe Lutu. Hivi kwanza, kabla sijamaliza, Petro ametueleza akasema, dhambi zenu zifutwe. Zinafutwa baada ya wewe kutubu. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Kuna mmoja alijibu, dhambi ni nini? Haleluya, haleluya.
Amen.
Dhambi ni nini?
Ni kuikanyaga sheria ya Mungu.
Kuikanyaga sheria ya Mungu, kuikanyaga sheria ya Mungu, kuasi sheria, si ni hivyo?
Ndio.
Hebu tuende kwa Yohana kidogo. Kuna namna tulikuwa tukiasi sheria ya Mungu na sasa tunaambiwa ni lazima tuweze kurudi, dhambi zetu ziweze kufutwa. Tumemwangalia Petro na nyaraka zake, tumemwangalia katika Matendo ya Mitume. Sasa ninahitaji tuweze kuangalia katika sura ya 3. Tumwangalie Yohana alafu tuende kwa Paulo kidogo. 3:4. Waraka wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni 4. Tumalize na yeye tumrejee Paulo na kisha tuone kitu tunachokihitaji katika safari yetu ya uzima. Soma tusikie.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3
mstari wake ni wa 4.
Anasema, kila atendaye dhambi,
Kila atendaye nini?
Dhambi afanya uasi.
Atendaye dhambi afanya uasi. Afanya, twende.
Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa hivyo kile ambacho Mungu atakisema wewe ukaasi ni dhambi.
Kwenda tofauti na maelekezo ya nani? Ya Mungu, si ni kweli? Sasa kama kuna njia ambazo tulikuwa nazo zinaenda tofauti na Mungu anavyotuelekeza katika viwanja vyetu, tumeelekeza kwa wiki nzima, lakini vile vile tutaendelea kuelekeza. Hichi tunachokisema kwa sasa, tunaweza tukakutana katika sabato nyingine ama katika kusanyiko lingine lolote. Tunatakiwa tuende tukimkumbuka mkewe nani? Haleluya! Tukimkumbuka mkewe nani? Mkewe Lutu. Tusije tukarudi nyuma tukawa na mfano wa kwazo la kurejea tulikotoka. Wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kuelekea nchi ya ahadi, kuna kipindi walianza kukumbuka Misri na hata wakatengeneza ndama kwa mkono wa Haruni kwa ajili ya kuwarejesha kule walikotoka. Katika mwenendo wa imani kuna kipindi ambacho inakulazimu ama inakuwa inakufanya uweze kuwaza katika njia zilizorudi, yaani zile ambazo ulikuwa nazo kabla haujaikubali Injili, kabla haujakubali kwenda kwenye njia ambayo Mungu ameelekeza. Sasa tunapokuwa tuna hali kama hiyo, ni lazima tuishinde. Tutaishindaje wakati huo wa mahitaji? Kuna wakati tulikuwa na marafiki fulani ambao ndio hao marafiki walitupeleka kwenye njia isiyotupasa. Tulikuwa na wazazi inawezekana ambao wanatupeleka kwenye njia isiyotupasa. Sasa kuna wakati ambapo utahitajika, ni wakati wa uhitaji. Hapo ambapo kuna uhitaji, hapo ambapo kuna kukata tamaa kuendelea kwa safari. Kuna watu walikuwa wamekuzoea wewe ni mtu wa hivi, sasa unahitajika kubadilisha njia kwa sababu kuna maelekezo ya Mungu umeyaelewa kuanzia sasa. Sasa hapo kuna hali ya upweke wa kiroho huwa inatokea. Unahitajika kuomba kitu hiki ambacho Mungu anahitaji. Tusikilizane kwa makini. Tumesema kitu kimoja hapa, tuliopo ni watu wa level tofauti tofauti kiimani, na huwa tunatofautiana katika imani. Hata kama ninyi wote ni Wasabato, wote ni watu wa Mungu, lakini mnatofautiana. Mapito ya kiimani tunatofautiana, si ni kweli? Lakini kwa kiwango chako hicho hicho ulicho nacho, hicho hicho ulicho nacho, hautakiwi kurudi nyuma kwa kiwango chochote. Wakiwa wanatembea Lutu na mkewe pamoja na watoto, si kwamba walikuwa wakitembea wakawa mstari mmoja wanapatana. Kuna wengine watakuwa nyuma kidogo, kuna wengine atakuwa mbele kidogo, si ndivyo? Hata tukiwa tunatembea kwenye safari ya kuelekea mbinguni, kuna wale tutakuwa tunaachana hatua, lakini ukiambiwa usitazame nyuma, kama tuseme wewe ukiwa mbele na mwingine yuko nyuma yako, ukiambiwa usitazame nyuma, manake usimtazame hata yule ambaye yuko nyuma yako, si ni kweli? Lakini yule ambaye yuko nyuma yako akiambiwa asitazame nyuma, manake na yeye asitazame nyuma, hata kama kuna mwingine yuko nyuma yake, si ndivyo? Kwa hiyo tunatofautiana, lakini nyuma wote tusitazame. Tunahitajika kuweza kupata kitu kinaitwa neema itakayotusaidia wakati wa uhitaji. Wakati huu tunapodhani ya kwamba tumesimama, wakati huu tunapodhani ya kwamba sasa tumeipata Injili, inazidi kutusokota mioyo. Kama kuna kipindi tulikuwa tumeanza kama kulegea kiroho, sasa tumeanza kuupata moto ndani yetu ya kwamba kumbe mambo yanaenda hivi, kumbe Mungu anasikia sala. Huo muda ambapo unajihisi hivyo ndio muda unahitajika kuomba neema ya Mungu, kwamba wakati wa uhitaji ama wakati ambapo nitakuwa sasa ninaona kama mambo hayaendi, ile neema nijiwekee akiba ya hayo maombi, nijiwekee akiba wakati wa uhitaji. Somaji, twende na Paulo atuelekeze hicho kitu, na hichi kitu inahitaji niweze kukusisitizia sana. Usiweze kujiona sasa ukiwa umesimama ama unatembea na Mungu ukadhani ya kwamba umeshinda tayari. Hapana, kuna wakati utahitaji, kuna wakati hautaweza kuomba. Mama, unaisikia? Kuna wakati hautaweza kuomba kwa sababu kichwa kinaanza kuchanganyikiwa. Kuna wakati kama ule, kuna wakati unaanza kuona njia mbili mbili, kama huku ndio kweli, huku ndio kweli. Kuna wakati kuna watu watakuvuta katika upande fulani.
Sasa unaanza kushindwa, hapa niende njia ipi? Ikiwa kama ungeweza kuwa umejiwekea akiba ya nguvu, utaweza kusonga mbele hata kwenye hicho kipindi. Haleluya. Tunapatana wapendwa. 4:16 Waebrania. Waebrania. Twende kwa Paulo atuelekeze na kutufundisha hapo. Na hapo ndipo pointi tutakayokuwa tunamalizia hapo. Soma msomaji.
Waebrania 4 mstari wa 16 anasema, basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Basi Twende. Rudia hiyo andiko.
Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Hicho kiti cha neema tunakikaribia sasa au tutakikaribia baadaye?
Tukikaribie kwa sasa.
Kwa hivyo kiti cha neema tunakikaribia sasa. Twende taratibu na tulielewe hili andiko vizuri wapendwa. Ndio maana nimemwambia alirudie. Hili andiko lina siri kubwa sana ambalo tukilinganisha na kile ambacho Kristo ametuonya kwacho tutaweza kukielewa vizuri. Anza, twende taratibu.
Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Na tukikaribie sasa kiti cha neema kwa ujasiri, alafu
ili tupewe rehema,
ili tupewe rehema
na kupata neema,
na kupata neema. Hiyo neema tuipate sasa, hiyo neema tuipate sasa tunapoikaribia kiti cha
rehema.
Tena tunakikaribia kwa ujasiri,
kwa ujasiri,
alafu
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Barikiwa, unaweza ukaketi sasa. Kwa hivi kumbe tunakubali ya kwamba kiti cha enzi ambacho ni kiti cha neema cha Bwana tunakikaribia sasa, lakini tukikikaribia hichi kiti cha neema tutapata neema na rehema itakayotusaidia wakati gani? Wa mahitaji. Tunaelewana wapendwa? Kuna kipindi utakuwa na uhitaji wa kiroho. Kuna kipindi ambacho utakuwa kuna mambo yanatokea katika maisha yako ya kiroho ambapo utakuwa ni ngumu wewe kukikaribia kiti cha neema. Wakati ambapo wewe unaona umesimama, basi jiwekee akiba ya maombi na ujasiri ambao utakusaidia kipindi cha neema, kipindi hicho ambacho utakuwa unahitaji, ambapo kipindi hicho utakuwa unahitaji itakusaidia wewe usirudi nyuma, itakusaidia wewe usiweze kugeuka na kuangalia kule ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akatusaidie sana tunapoianza safari ya imani, tunapoiendeleza ama kuifufua safari ya imani na kuweza kuona ya kwamba mji huu utaangamizwa kama Lutu alipoambiwa na akawaambia wakweze na akaweza kuwajuza watu wa nyumbani mwake, kwa sababu nilikuwa sijaahidi kama hicho itakuwa ni fungu la mwisho, tuweze kurudi kwa Petro ndio tumalize na yeye. Twende kwa Petro tena atuambie kile ambacho alikiona kwa hawa ndugu zetu. Sura ya kwanza, waraka wake wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya tatu, waraka wa kwanza. Tusomee mstari wa 20. Anzia hapo kidogo tuweze kuona kitu ambacho Petro pia anakigusia, lakini tukumbuke mkewe Lutu, tukumbuke tunahitajika kukikaribia kiti cha neema. Kwa nini? Kwa ujasiri, maadamu sasa hatuna huo uhitaji wenda, kwa sababu tumekwisha kuanza kuona asubuhi ndani yetu ya kwamba tulikuwa katika hali fulani ya kiimani, lakini sasa tumeanza kama kufufuka, kufufuliwa kiimani. Sasa tunatakiwa tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri na tusiweze kurudi nyuma, mfano wa mkewe Lutu.
Haya, twende msomaji. Watu
Petro wa kwanza 3 mstari wa 20 anasema, watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliookoka kwa maji.
aha. Barikiwa. Sasa tunaunganishiwa kisa wakati wa kipindi cha Lutu na kipindi cha Nuhu. Unajua hiyo huo ulinganifu tunaopata kwa Yesu anapozungumzia habari hizo kwenye sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo, lakini ni lazima tuone ya kwamba kama vile ambavyo Nuhu aliweza kuwepo katika safina na familia yake, ndivyo hivyo hivyo walikuwa pamoja na familia Lutu, lakini Lutu ndio akaweza kumkosa mmoja katika familia, naye alikuwa ni mkewe peke yake. Sasa kama ujumbe ule angeuchukua kama mkewe Nuhu, kwa sababu Nuhu na familia yote waliweza kukubali na kuingia kwenye safina na wakaokolewa, ndivyo anavyotuambia nani? Petro. Sasa ni lazima na sisi sasa tuweze kuwa ni mwenye kumkumbuka, maana mkewe Lutu ametuharibia kabisa historia ya wokovu, ametuharibia mpangilio, lakini anatupa fundisho ya kwamba inawezekana sasa kama familia kuna uwezekano mmoja akaukubali ujumbe na kwenda mbele, lakini mwingine anaweza akawa hajaukubali, ikawa ni chanzo cha kumvuta mwingine. Lakini huyu mwingine ikiwa atakumbuka na kusimama kama Lutu, hawezi kukubali kurudi ama kutazama nyuma. Sasa inabidi sisi tuweze kuwa tukionyana, tuweze kuwa tukionyana, lakini vile vile kama mtu mmoja mmoja, kwa sababu safari ni yako wewe. Kama ni baba wa familia, ujue kuna majukumu ya kwako. Kuna wakati ambapo mnakuja wote ibadani, huo wakati upo, hata inawezekana ni sasa, lakini kuna uhitaji unakuja mbele. Hizo nyakati ni lazima tuzielewe, watu wa Mungu. Kuna nyakati za uhitaji. Kuna wakati ambapo inawezekana msianze kuelewana. Kuna wakati ambapo watoto sasa wanatii, wanakuja ama wanatii kwa namna yoyote ambapo utawaambia, lakini kuna wakati unaweza ukajuta, ni kwa nini nimewazaa. Kuna wakati unakuja, na ukumbuke, kuna wakati ambapo ujue ya kwamba unapokuwa katika familia, watoto wanatakiwa waingie mbinguni pamoja na wewe. Mume inabidi aingie mbinguni pamoja na wewe, mke aingie mbinguni pamoja na wewe. Lakini patapokuja wakati wa huu uhitaji, wakati ambapo huwezi sasa, ni kama umeanza kukata tamaa katika maombi, ni kama umeanza kukata tamaa, huo ni wakati ambapo sasa mnaanza kukutana, ni nani aingie, ni nani ashindwe, na kuna hatari ya nyinyi wote kushindwa kuingia. Kwa sababu gani? Ikiwa mtaweza wote kutazama nyuma na wewe ukubali, Lutu hakukubali. Ni lazima tusikubali kutazama sehemu tulikotoka, tusikubali kutazama yale machafu ama kurudi kwenye matapishi kama mbwa aliyetolewa mfano na Petro, ama kurudi kugaagaa kama nguruwe aliyetolewa mfano na Petro. Bwana akatusaidie sana, lakini hebu tusisahau ushauri ama maelekezo tuliyopewa na Paulo katika Waebrania sura ya ngapi? Ya 4 mstari wa 16. Kama kuna kitu utasahau kwenye mahubiri ya leo, litafakari sana hilo neno. Naomba msomaji usimame na ulisome ukilirudia. Waebrania 4:16. Isome hiyo, isome taratibu, tuirudie pamoja na tutafungia hapo kwa neema ya Mungu. Tukutane mchana katika mahubiri. Karibu msomaji.
Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi niweze kualika tuweze kusimama, tuweze kusimama, tuweze kusimama.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tumeshapata ujumbe ambao ndio tulikuwa tumefuata hapa. Basi katika kufunga ibada hii tuimbe wimbo namba 97. Wimbo namba 97. Namba 97.